Kwa Bwawani kwa mwaka huu tumependelewa sana, tumepata miradi mikubwa, lakini pia niwaombe ndugu zangu wananchi, serikali sisi inatupa pesa, lakini na sisi wananchi tunatakiwa tuweke nguvu zetu, badala ya kuchangishana ile michango ya zamani. Wakasema hapana, nguvu zetu sisi ni kujitolea. Kuna mambo yananong'onwa nong'onwa kwamba tayari serikali inatoa hela, kazi zote zinatakiwa wananchi walipo. Hapana. Leo hapa mnaona kuna vitongoji viwili, Kazamoyo na Olmapinuu. Kitongoji cha Bwawani hakipo hapa, tuna kazi kule zahanati, na wao wana kazi ya kujitolea kuchimba choo kwa ajili ya nyumba ya madaktari. Lamoloki, Mwandeti na Majengo, wao wako kituo cha afya na wao wanajitolea nguvu kazi.
Sasa tunamshukuru sana rais wetu kwa kutupa shule hii, inatupa hamasa sana. Kwa hiyo ndio maana unakuta nguvu kazi wanaendelea na kazi, ina maana ni hamasa kubwa tunapata.
Na hii miradi tunashukuru sana serikali kutuletea, na tunaomba ikiwezekana tujengewe na sekondari, kwa sababu sekondari watoto wetu wakifaulu wanaenda mbali sana kwenda kusoma sekondari, ila tunaomba sasa serikali tuangalie na huduma zote za kijamii.
Tunazidi kuomba tena serikali tujali kwa jicho la pili kwa upande wa jamii yetu sisi Wamasai. Bado tuko nyuma kabisa. Yaani kwa kufuatana na utaratibu kama huu, ukiongezwa tena ikiwezekana hata mpaka na mabweni, ili changamoto isitokee tena baruti za mtoto kutoka nyumbani mpaka afike shuleni, aidha anaweza kukutana na vitu vingine vitakavyomletea sababishi.